Nimeshaoga, nimeshavaa vizuri, sasa najipodoa nianze kumfuata huyo mpenzi wangu Ansi. Yaani leo mpaka kinaeleweka. He, nani kampela leo kama zote kama anavyompaga. Mbona leo Ansi atafurahi?
Unajua mimi sikuelewi. Umependeza kama hivi. Haya, unaelekea wapi mwenzangu?
Sinaenda hapo dukani tu mara moja.
Vipi sasa tunafanya nini? Maana mimi hata sielewi yani hapa.
Yaani mimi mwanangu, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mwanangu, kwa sababu ishakuwa kesi ndugu yangu, sikufichi.
Yaani uende dukani mtoto umejipaka poda kama hivi wanja nini?
Sasa bibi, ulitaka mimi nivae nini jamani?
Yaani mix umejipaka poda nini wanja? Au ndo unanichiti kidesign hapo unaenda kwa mwanaume mwingine hapo alafu unanilito yani unanikataa. Maana nyinyi siku hizi nyinyi hamtabiriki yani.
Mimi siwezi nikakuacha bwana.
Ah, nyinyi ndo mnavyosemaga.
Ah, wewe.
Mnanichiti.
Hapana, mimi siwezi nikakuacha bibi.
Kweli?
Kweli.
Au sio? Ah, kweli hata mwenyewe naona. Hivi ule yani. Mimi huwezi ukavaa ukapendeza hivi alafu kirahisi rahisi tunaambia mimi naenda dukani.
Oya we dogo wangu. Mwaka mzima mimi nakutongoza wewe. Hela zangu nakula. Majibu mpaka leo hujanipa, unanichukuliaje wewe?
Yaani ni matatizo.
Umesikia sasa? Ujue hakuna mtu mwingine anajua zaidi yangu mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Ah, hata sijui nifanye nini lakini mimi niko na wazo. Ushaelewa? Kwa sababu sasa hivi ni asubuhi bado jua linawaka.
Unaniona mimi kinyamkela?
Sawa, mniache kwanza. Ah! Wajua bwana wazee wengine bwana, sijui wakoje. Kwani unanitakia nini mimi mtoto wa watu? Nikuulize unanitakia nini?
Hujui?
Ah, mimi nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe kikongwe. Mimi zile nyimbo aliimbaga, nampenda binti kizee, nampenda kikongwe. Siwezi kuwa na wewe. Mimi nataka watoto wadogo kama hawa, lika langu. Yaani vijana damu inachemka. Wewe umri wako tayari umeshaenda, kwa nini ung'ang'anie? Na kama pesa umenipa mwenyewe, mimi sijakulazimisha, au sio? Mimi wewe ukinipa pesa huwezi ukanitia mimba. Hilo nalifahamu. Kwa mimi nimechukua pesa nimekula. Sasa shida zako nini?
Nakupenda kama ninavyoipenda BASATA. Na ukoma ukomae, ugeuke kisiki nikupae, ugeuke samaki nikupae, ugeuke gagulo nikuvae.
Bibi huyu nani?
Ah, huyu ni mzee ambaye mimi anisumbua kila siku. Sio unaelewa?
Tungesubiri muda ambao usiku hamna hata watu washalala.
Sasa usiku wapi mwanangu? Huu ndo muda wenyewe sisi tutakwenda kumfikia kwa sababu hizi lawama mwanangu tutakuja kuzisegelea. Yaani sasa hivi hapa hamna watu. Wewe kama bibi tu akifanya watu kamzike tu.
Taratibu taratibu, watu wanapita, kwa sauti hiyo.
Alafu mzee nisikize, ukome. Mimi sasa hivi nataka vibinti vidogodogo kama hivi. Alafu sitaki unisumbue. Ukome. Tena nakwambia ukome, mimi kunifuatilia fuatilia unajua kwenye anga zangu unajua unaniharibia hapo ujue mzee. Ovyo.
Mbona kwa hivyo wewe? Sikia. Kwa sasa hivi kusema kweli ni uongo. Yaani hii njia ni kubwa sana, watu wanapita, hii magari wengi watu wanapita hapa. Tukitoa itakuwa tumejifunga sisi wenyewe. Mimi wazo langu naona ndilo ndo zuri. Tusubirie usiku. Hamna watu tuweze kutoa tukaufikie. Issue kubwa.
Basi sawa, hamna shida.
Issue kubwa sana. Wewe usichukulie poa ujue.
Poa poa.
Mtu kafa ujue wewe.
Sasa sikia mwanangu, tufanye hivyo kama vipi? Kimya kimya. Na hii siri mimi na wewe tu.
Inabidi iwe hivyo kwa sababu ujue hii kesi afu mtu anaweza ukaishia jela hivi hivi. Na kama unavyojua jela kule hakuna kuongezwa mboga, ugali unakula ugali afu mboga kiisha ndio imeisha.
Sawa. Sasa tusongee mengi mwanangu. Twende ndani tu.
Na mimi kampende babako mzazi na mamako mzazi. Achana kunifuatilia. Oya.
Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine. Sasa unayapata mengine ulokosa kwangu mi, ninapowaza sana mi ni pale ambapo lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa kwa ujasiri.
Mapenzi ni kizunguzungu, ni kizunguzungu, niliyempenda kanisaliti, dogo Ansi atongozeki, midunga embe imemdhibiti, KIDAGAA kapigwa chini, mimi mwenzenu sina riziki, mwenye bahati Ansi abatiki, nali nali na huzuni nasikiti, moyo moyo Ansi Ansi. Ujamaa, yani mimi nampenda yeye kanipendi, ana roho ngumu kama nyoka. Okay, hebu
Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikona unaumia mtima, ama sikutimiza mengi.
Mjukuu wangu.
Shtua. Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, mbona uko hivyo?
Hamna, mimi nimekuja hapa muda mrefu na kusubiria naona hujafika, lakini kuna kitu nataka nje kukuambia.
Hebu niambie mjukuu wangu Momo.
Mimi naona niende tu kwa sababu muda umeenda, lakini siku nyingine tutaongea au unasemaje bibi yangu? Acha mimi niende tu.
Haina maana vipi? Nataka mjukuu wangu niambie.
Mimi naona niende tu. Haina haja ya kujua kwa sababu kidogo inaitakushtua. Wewe una pressure, mimi nafahamu hilo. Una pressure usije kazima hapa kwa tatizo. Basi mimi nikuache basi.
We Momo. Momo.
Katao salama moyoni mwangu mimi ni salama, ila ni
Hali zenu vipi?
Salama shom.
Salama shomo.
Nimekuja kwa ajili ya huyu rafiki yenu Kani. Kani leo ana siku ya tatu hajaonekana mwanangu. Siku ya kwanza tumemsubiria, siku ya pili vile, mpaka siku ya tatu kasema hapana, ili tatizo, kwa sababu haijawahi kutokea hivi. Nikasema niwafuate nyinyi rafiki zake, nijue yuko wapi.
Na hata sisi wenyewe kiukweli tunampigia sana simu.
Ah, bi mkubwa anakuona umetulia, unakula upepo tu wa mwambao. Vitu nimekuletea vimekushine, vimekukaa ni mwilini.
Yaani hadi la umeniona?
Ah, na uzuri wako hata kikuona hata kwenye giza yani. Mtu anajua mrembo yule anapita tulia mfukuzie.
Bila shaka.
Umeshine nini, umependeza. Mimi nikikuletea vitu kweli, wewe cheki yani kitu kimekukaa kwenye mwili yani.
Na nini hapokei? Na kwenye siku tatu hizi hizo unazosema wewe, sisi hapa hatujamuona. Sasa sijui itakuwa ipo wapi. Na ndio mshikaji wetu na ndio waga tunakaa naye sana hapa. Sasa hatujajua ipo wapi.
Sababu hata mimi mwenyewe na siku ya tatu sijamuona kaka. Na nimempigia simu yake hapatikani kama huko unampigia.
Inawezekana kwamba nyinyi kweli msijue aliko kweli rafiki yenu, kwa sababu siku zote na hana tabia hii. Ninavyojua mimi hana tabia hii ya kukaa sehemu fulani bila kutoa taarifa nyumbani, baba iko hivi hivi hivi, mimi kajua moja kwa moja yuko hapa.
Kama ile nimekupima.
Si unajua?
Nakwambia hadi la.
Sasa leo bana, unajua bana, leo nimekuletea vitu ambavyo amazing sana. Ukivaa wewe mwenyewe unapendeza na ile kwanza unang'aa. Hata kwenye giza watu wanakuona.
Sana. Hebu kwanza tuone hicho kijora.
Iko. Iko.
Hiki.
Kiangalie iko. Iko bei yake kidogo nayo nzuri. Si unajua yenyewe kiko fresh.
Hiki sijakipenda bwana. Hebu hiki chenye mtandio kwanza nikiangalia.
Basi haina noma, viko vingi, angalia tu usijali.
Sasa hili tatizo. Sasa mimi naomba basi tungekaa kidogo hapo ndani tukajaribu kutafuta jinsi kwamba labda tunafanyeje, tunatafutaje, kwa sababu sasa yani hapa nakosa hata cha kufanya sasa. Sijui labda mtanisaidia hilo.
Yaani hapa kwa sasa hivi sisi kuna sehemu ambayo tunaenda. Kwa mlango hapo tushafunga tayari. Kama vipi kiwezekana hata siku nyingine tufanye hivyo.
Viko vingi aise.
Nzuri. Yaani leo rafiki yangu umekuja na vitu konki kabisa, yani nimevipenda ile mbaya.
Yaani mimi kama nimekupima lo.
Hebu kwanza nikuangalia angalia zaidi.
Mimi kama nimekupima.
Hapana, sasa mimi nitachukua hichi hapa.
Haina shida kwa wewe bana, kwa nikikuangalia urembo wako nini ile fresh, nipe 102 tu basi.
Rafiki yangu leo unanipiga rafiki yangu. Mimi nina deni tu.
Bi mkubwa 12,000 tu na uzuri wote huu kweli jamani.
Rafiki yangu nimechacha rafiki yangu, maokoto ameenda kombo.
Mimi ndo faida yangu wewe ujue. Yaani 2,000 mimi ndo faida yangu, kusema baridi haina noma kwa sababu mteja wangu haina shida, nipatie mimi niangalie mazingira mengine.
Basi haina shida, haina shida. Ngoja niingie ndani nikakupe.
Basi sawa, haina noma.
Haina noma.
Bi mkubwa.
Ila kwa leo utashindikana.
Sawa, sawa basi haina shida, lakini sasa.
Odi.
Oa nani?
Samdai hapa.
Vipi tena mbona asubuhi asubuhi?
Bwana, habari yako?
Fresh niambie.
Fresh, mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Bwana, ndugu yangu tumekuja kukuliani hapa, tuna shida. Na hii shida ndio maana tumeamua tukufuatilie ili upate kutusaidia.
Mna shida gani? Eh?
Yaani brother yuko vipi yani? Yaani shida sio kuzungumzia sehemu ya hapa. Ingependeza tungeingia hata ndani. Naona kama ungetuelewa vizuri.
Alafu sikilizeni, nyinyi watoto wa kiume. Si tunaweza tukaongea tu hapa hapa mpaka tuongelee ndani?
Yaani iko hivi. Yaani shida yenyewe ndogo lakini yaani ni ngumu sana kuzungumza kiukweli. Yaani kama ingependeza tu tungeingia ndani kama vipi.
Nyinyi sikilizeni. Inabidi tuongelee hapa hapa. Swala la ndani hiyo haipo hiyo. Au sio bwana? Afu kama mnashindwa kuongea, afu nyinyi watoto wa kiume, mna maana gani sasa?
Sio kama tunashindwa kuongea.
Sasa kumbe nini?
Yaani iko hivi, sisi tumeua.
Mmeua?
Lakini sio kwa kukusudia, ilikuwa ni bahati mbaya tu imetokea.
Tunavyoongea hiyo maiti yenyewe iko ndani mpaka sasa hivi. Na hatujui tufanye nini. Ndio maana yaani kama ingependeza zaidi tungefuatana wote mpaka nyumbani. Kwa sababu yaani vitu tunavyoongea hiyo maiti yenyewe iko ndani. Na hatujui watu tufanye nini. Ndio maana tumekufuata wewe, tunaomba sana msaada wako tusaidie kwenye hili. Kwa sababu la sivyo kama hatujafanya hivi sisi tena segelea moja kwa moja.
Choo hiki. Sasa sikiliza. Nyinyi ndio mimi nitakuja. Umenielewa?
Yaani kama ingependeza zaidi tungefuatana wote tu mpaka kule nyumbani.
Wewe sikilize, wewe niamini mimi au sio bwana? Mimi nitakuja. Umenielewa? Haina tatizo wadogo zangu. Mimi nitaingia hapo.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Ila limebaki jeraha, tatizo ni pale nikikona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine. Sasa unayapata mengine ulokosa kwangu mi, ninapowaza sana mi ni pale ambapo lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema binadamu na wendo hawa, lipoambiwa.
Hivyo wewe mtoto, nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe kutwa kuzima unamchukulia mimi ansi wangu ili iweje? Mwangalie kwanza mtu wenyewe amekondeana kama karatasi.
Bwana, tumekaa muda mrefu sana, tulikuwa tunakusubiri wewe tu tukamaliza tu lile jambo basi. Lakini naona mpaka sasa hivi kimya, ni kama moja kwa nne kufuata. Tujue tunafanyaje. Kwa sababu hilo jambo sio la mchezo. Ni jambo kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo nimeona kufuata tena mara pili kwa sababu nimeona kimya.
Umesikia mdogo wangu? Hili jambo sio la kitoto unajua.
Ndio.
Inahitajika utulivu. Ushanielewa? Alafu isitoshe mtafanya vipi vitu ambaye mnakurupuka?
Hivi wewe mtu mzima ovyo wewe, unanitafutia nini mimi? Eh? Mimi na safari zangu hapo unanisimamisha. Huyo Ansi hakutaki. Angekuwa anakutaka ile siku ulipotukuta pale, angebaki na wewe, sawa? Ukiona hivyo hakutaki, ananitaka mimi.
We kunguru, yaani ninachokwambia yule mimi ni wangu na sitomuacha. Kamwambie kidampa wako, yaani sitomuacha mpaka ubao. Nampenda, nampenda, maelezo hakuna.
Wewe unaona swala hili dogo?
Swala kubwa hili.
Au unachukulia kawaida tu mdogo wangu, unachukulia kawaida au lazima uende huku na huku hivi na hivi. Usichukulie kawaida mdogo wangu, jambo zito, linahitajika utulivu ujue. Na kila siku mimi nakwambiaga hiyo michezo yako unaofanya jao, unajua. Afu mwenyewe unashindwa kujicontrol. Umeona tatizo limetokea kama hivi.
Sawa, lakini yani ndio hivyo. Kwa sababu pia muda nao pia unazidi kwenda.
Kama unampenda ni wewe, yeye hakupendi, ananipenda mimi hapa. Tunapendana jamani. Wewe mama, tafuta mtu mzima mwenzako. Yule mbona ni kijana mdogo, unamtakia wa nini? Muache, mimi nampenda jamani, mwachie, niachie hani wangu.
Sitomuacha. Nakwambia kalipenda iligoma, ndio maana nakula hela zangu. Upo nyonyo.
Sasa kwa taifa yako, kama ulikuwa hujui zile hela unazompa mimi ndo nazokula, nakula hela zako kama ulikuwa hujui. Sijui unamhudumia nini mwenyewe. Endelea tu kumhudumia bibi wangu, ila ananihudumia mimi.
Kwa taarifa yako utanijua mimi nani.
Mimi mwenyewe pia sielewi vile vile. Najua kama jambo zake, mimi mwenyewe pia sielewi kwa sababu jambo kubwa hili. Yaani kama ingewezekana tuende tu tukamalize hata sasa hivi.
Wewe unafikiri linaisha kirahisi kama unavyofikiria? Jambo zito, inahitajika utulivu. Na ndio maana nikakwambia mimi nitakuja. Sijui ushanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo usijali, mimi nitakuja ili mradi tupange mikakati fresh. Sasa wewe ukitaka kukurupuka ndio litakutokea. Na kila siku mimi nakwambiaga, fanya kitu bila kufikiria, lazima ufikirie afu ndio ufanye kitu. Kwa nini unakurupuka sasa?
Okay, sawa.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Hawa kumbe liuziwa bando nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Kumbe liuziwa bando nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Salama.
Yaani bwana nilivyokukuta. Hivi baby unanipenda kweli mimi?
Sasa ndo swali gani unaniuliza?
Yaani vipi yani? Mbona sikuelewi? Alafu mbona unaniletea pigo hizo yani?
Piga vipi na kati kizee chako kinanichamba kule, wewe umekaa tu hapo unachezea simu.
Ha? Nani yule KIDAGAA?
Ndio.
Ndo akuchamba yeye?
Kanichamba ndio, sijapenda. Yaani kanizalilisha mbele za watu, watu walikuwa wamekaa wengi tu ananichamba.
Ha?
Kanitukania mpaka mamangu, mimi hata sijapenda.
Hivi mzee mimi anatafutia nini yani? Hmm? Yaani kwa unataka kuniambia yani amekufuata, amekuchamba, amekutukania mama yako yani bila wasiwasi, yani ajui kama wewe ndo tamu yangu. Ajui kama wewe ndo sukari yangu, yani asali yangu ya moyoni, yani amekutukana yani kirahisi rahisi, si ndio? Yani simple, si ndio?
Ndio, na akasema akinikuta siku nyingine na wewe hatanitoa roho. Kwa hiyo mimi nataka nijue unanipenda au unipendi. Mimi sitaki kuingilia mahusiano ya kile kibibi. Yaani sijui hata umekipendea nini kile kibibi chenyewe.
Alafu unavyosema mimi nimempendea nini unakosea sana. Mimi siwezi kutoka na yule mzee. Yule sana sana bibi yangu. Sasa sikiliza. Yes kazingua. Asa naona mimi anijui sasa. Cha kufanya tangulia geto. Kafanya mazingira mimi nakuja.
Ah, sawa.
Sasa subiri sasa. Wa KIDAGAA! KIDAGAA! Oe mzee!
Nani tena jamani, sasa hivi ndani tumelala. KIDAGAA KIDAGAA nani huyo?
Oa toka toka toka.
Mpenzi wangu wangu umekuja.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nani mpenzi wako? Nilikukubalia mimi? Alafu nisikilize. Unajua mambo yako ya kijingajinga mimi simaindishi kabisa. Usinichukulie kama unavyonichukulia kwenda kuniharibia kwa mpenzi wangu, umenielewa? Alafu unaniona mimi mtu wa kawaida, unanichukulia poa. Oya nitakufinya. Nitakupelekea kweli we mzee, unataka. Oya mzee unautaka na kuuliza. Sasa nakwambiaje? Leo iwe mwanzo na iwe mwisho kunifuatilia. Sijui unanielewa? Ukiona isura ona kama moto unawaka. Alafu ukiniona njiani hata usiniite. Mbona unataka kunipa gonjwa la moyo wewe? Oh, unataka kunipa umeme? Na kuuliza, unataka kunipa umeme na mimi niungue? Kwanza angalia ulivyoisha, unaonekana kabisa wewe hauna lolote. Ulojo wako wote umeisha. Oya mzee, mimi nitakubinyabinya. Oya leo nimekuja kistaarabu. Leo nimekuja nini? Kistaarabu. Ila siku nyingine, oya, nitakushindilia. Ukome. Na ukimwona yule mtu demu wangu, achana naye. Kenge wewe, kunguni mdogo usiyekuwa na adabu, hata nyota huna. Ndio maana ukionekana kwenye godoro watu wanakubinyabinya.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Bwana Faza. Bwana, juzi kuna muda nilichelewa kurudi nikaniuliza niko wapi, nikamwambia niko kwa Blaza Kilomo. Sasa blaza wangu mwenyewe ndo huyu hapa. Kwamba ukinikosa pale kwa wale washikaji zangu wengine, huyu hapa ni blaza wangu mwingine ambao nakuwa nipo naye. Nakuwa tunapiga story mbili tatu, tunashauriana mambo. Yaani ni blaza wangu ambaye ananishauri vitu vingi sana.
Ndio.
Kutokana kwa hiyo ukinikosa kwa wale nakuwa nipo kwa huyu. Bwana Baza. Huyu ndo faza yangu bwana. Sababu kuna muda nakuwa nimetoka nyumbani nakuwa na wasiwasi uko wapi, naambia nipo kwa Kilomo, unakuwa na wauni sijui na nini, naambia hapana blaza yangu. Kwa hiyo ili hata siku nyingine akinikosa nini mazingira anajua anaanzia wapi. Kwa hiyo huyu ndo fadha yangu bwana. Japo tupo sawa urefu ila ndo Zangu.
Hamna shida, hamna shida yoyote kwa sababu si unajua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kabisa.
Mtoto wa nyoka sio nguruwe. Faza ni kutoe tu hofu.
Ndio.
Huyu ni kweli ndugu yangu, tunashauriana mambo mengi. Umeona eh? Na sisi kama vijana inakuwa tunasaidiana mambo kibao. Kwa hiyo ni kuondoe hofu. Utapomwona huko mizunguko yake hayupo, basi unaweza kuja nyumbani hapa basi tukabadilishana mawazo.
Basi mimi niseme nashukuru. Kama mnaishi vizuri, mnacheza vizuri na ndio ujana. Ujana sio kufanya mambo ya kiuni, kurofishana haipendezi.
Ni kweli.
Basi bwana bla zangu ndo huyu hapa ambaye Kilomo ndo huyu hapa. Ambaye sasa mna mwingine anakuwa nipo naye.
Karibu. Nani?
Asante. Mimi baba.
Ah, Faza. Da, si unajua tena asubuhi bwana tunakatakata chumbali baba bwana, si unajua tena.
Ah, kweli.
Mambo ye.
Sawa.
Niambie baba.
Mimi nimekuja.
Ndio mzee wangu.
Na tatizo. Kani simuoni siku ya tatu. Hili swali linanivuruga kichwa. Nimepiga simu, nimetuma SMS, nimeenda mpaka kwa rafiki zao akina Momo.
Unajua siku ile nilokuja hapa bibi, kanikuta nimekaa nje hapa.
Ndio mjukuu wangu.
Ile siku nilikuja kwa nia kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio nafahamu.
Kwanza ndani hamna mtu.
Ndio.
Wakasema na sisi wenyewe tunampigia simu, tunatumia, hatumpati na hatujamuona hizo siku tatu.
I say Faza, unajua mimi nilikuwa safarini na kama mwezi hivi ndo juzi nimerudi usiku. Shona? Hiyo taarifa unaniambia wewe, hata mimi nivurudi nijibu kumpigia yule. Lakini sijapata mawasiliano yake, alikuwa patikani.
Mtu tena humo ndani akae nani? Wakati huo mwenyewe umenikimbia mjukuu wangu, niko mimi peke yangu.
Sawa. Kwa sababu kitu nataka nikwambie kidogo ni kitu cha siri. Yaani haipaswi mtu mwingine yote kujua.
Cha siri?
Taratibu taratibu.
Haya niambie.
Mimi nina wazo. Labda nikae na wale wakina Momo wale marafiki zake. Si unajua wale? Umeona eh? Ili mradi nikae naye vizuri, nijue tunafanyeje. Kwa ushauri wangu mimi.
Nitashukuru. Nitashukuru baba, nitashukuru. Asante.
Ah, Faza. Karibu bwana, ndo tunaandaa bwana.
Haya, haina shida.
Karibu Fazangu bwana.
Njaa yenyewe nauma tena.
Ah, Faza lazima ule. Unajua tena matatizo kwa binadamu. I see.
Unajua bibi, wewe ndo mshauri wangu sana sana.
Sana.
Na unashauri vitu vingi sana.
Hiyo mjukuu wangu.
Mimi kuna matatizo yamenitokea. Makubwa.
Matatizo gani hayo mjukuu wangu?
Unajua bibi, mimi sikuficha kitu. Nikwambie tu ukweli. Mimi nimeua.
Umeua?
Yaani wewe tatizo mbishi sana. Mimi nakwambia najua.
Unajua wapi? Watu wa kunidanganya tu
Kwa hiyo unataka mimi nikupigie mistari?
Nipigie.
Kwa nataka nikipige verse, nipige verse. Au sio?
Hiyo maiti iko wapi?
Mwili upo nyumbani pale napokaa.
Unapokaa hiyo maiti ndio iko ndani.
Taratibu taratibu. Sauti watu watasikia ujue. Hii ni kitu kikubwa sana ujue. Na hii kitu hajui mtu yoyote. Wewe ndio nayekwambia.
Sasa mjukuu wangu, tuondoke tukaione hiyo maiti.
Sasa sikiliza, hii hapa. Ah, yo, sikia. Ukitaka kumweleza basi mweleze lezeke, na kama unampenda basi mwambie ambilike, kuliko kujichekesha na kujizungusha kwake. Mtoto kalegeza na yuko peke yake. Bwana butulia na uache yako makeke, na wewe endelea na kusubiria pale. Bwana butulia na uache yako makeke.
Ah, mwanangu wasi.
Oya.
Inakuwaje?
Kama mwanangu.
Fresh eh?
Ka fresh.
Ah, naona unamchalia mtoto mkali nini?
Sasa je?
Kwanza ndio usije kasema shemeji hapo kanipiga jiwe. Eti kweli shemeji yangu.
Ah, mwanangu kwangu unajifanya umjui, au unajizima data mwanangu.
Ah, mwanangu si unajua mambo mengi wewe. Ila sasa nimekumbuka kuna viwalo hapo vimetoka India hivi.
Ah. Nisikilize mwanangu, hebu usianze basi. Wewe unajua fika mwenzako mimi nikitaka nguo nitakutafuta.
Ukaiona?
Ukaiona. Tuondoke. Mimi na wewe.
Sawa, tuondoke.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Au sio? Sasa hivi mimi nimekaa hapa na mpenzi wangu mwenyewe, ndio maana nikamwimbia kajimbo hiki. Japo jimbo yenyewe mbaya mbaya, ila nitafanyaje hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanangu usiwaze, mimi nikitaka nguo, mimi nitakupigia wewe si mwanangu sana.
Sawa.
Acha wenge.
Sawa, lakini ulitakiwa nitulie ungesikiliza vimetoka wapi, maana nitaka niseme India, China, Marekani, wapi zote zimepita huko.
Ah, wapi?
Wamenikatisha.
Ah, wapi? Wewe tuache bwana. Tutasomana mwanangu, mimi nitakupigia simu mshikaji wangu sana. Ah? Hilo simaindi ndugu yangu bwana.
Ah, basi sawa, haina noma, tulia mimi niende.
Eh?
Tulia mimi niende bwana, ni sawa.
Basi shega.
Ah, poa.
Au sio?
Ah, poa.
Ah, umeona? Mimi amenisifia yule. Wewe kaza kunyui
Hamna, unajua si nilikuwa nakutania.
Unatania.
Nilikuwa nakutania bwana.
Afu wewe bwana.
Lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema ni Adamu na wendo Hawa. Lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema ni Adamu na wendo Hawa. Kumbe niliuziwa bando, nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Kumbe niliuziwa bando, nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata.
Kwa vipi mwanangu, bwana tena nini watu tunaleta kama hivi inakuwaje?
Huyu ni bibi yangu, hana shida.
Bibi yako kivipi sasa? Bibi yako kivipi sasa? Njoo tuongee.
Subiri kidogo binakuja hapo.
Sasa mwanangu bwana, nini unaweza kuleta watu na vipi inakuwaje?
Ah, hamna, yule mimi ni bibi yangu, hana shida.
Ah, bibi yako kivipi? Na wale wanawake mwanangu mdomo mwingi. Kwa sababu hili jambo lilikuwa ni watu watatu, mimi wewe na Kilomo, basi ni kulimaliza. Sasa ndio ushaanza kuleta wazee mwanangu, sasa inakuwaje? Vipi tena inakuwaje? Ndio maana nilikwambia usitoke nje mwanangu, unazidi kuchanganyikiwa. Tulia sehemu moja ndani.
Hamna, yaani wewe usiwe na shaka kabisa. Mimi yule bibi yangu ndo amenilea, ametoka mdogo, ndo amenikuza. Kwa hiyo hawezi kusema, afu namwamini kinoma yani. Ushaelewa? Mimi nimemshirikisha, kwa anashamwambia kila kitu anajua.
Okay, sawa, twende ndani.
Ilikuwaje wajukuu zangu?
Bibi, yaani nikikupa ni story ndefu sana. Kwa sababu mshikaji ni rafiki yetu kabisa.
Alikuwa analala ndani sometime, anashinda. Kuna biashara tulifanyaga.
Sawa sawa.
Biashara zetu. Sasa yani kiufupi ilikuwa hivi.
Unajua nyinyi mnazingua, haiwezekani kwenye milioni 5 mtumie 100,000. Hiyo 100,000 advance au?
Sasa wewe umefanya kazi gani mwanangu zaidi ya kukaa?
Wa ile dili tumepiga wote. Alafu unajua ile dili tumepiga wote. Sawa. Na hela imeingia pale milioni 5 wote tumeona. Samba kwa share hapo tuigawe kwa watu watatu inapatikana tugawane wote. Lakini haiwezekani kwenye akaunti yangu nakuja kuangalia mnaniambia mmemtumia hela, mmetumia 100,000. Kwa 100,000 mimi naenda kufanya nini?
Sikia bwana, wewe kama macho kuona, ile issue ilikuwa ikuhusu. Ushaelewa? Issue yetu sisi tumepiga sisi, wewe tumekushirikisha tu macho kuona. Hiyo hela inakuwa tena nyingi sana hiyo 100,000.
Namtosha.
Alafu ujue mnazingua.
Wewe kwa 50 inabidi upewe.
Kama vipi nipe simu nijitumie mwenyewe, namba asili sinazijua hapo.
Nini sasa?
Namba nipe simu hiyo.
Wewe hiyo hela inakutosha.
Babu wewe nenda.
Haiwezekani mtumie 100,000 kwenye milioni 5 babu. Share watu watatu hiyo. Wewe kama vipi nipe simu nijitumie mwenyewe.
Sikia wewe, sikia usishike simu yangu. Wewe hapa hela upati na nenda na usishobokee tena, fanya watu tutagombana ujue.
Oa oa.
Wewe.
Oa tutazinguana.
Wewe hela inakutosha hiyo mwanangu.
Zingua.
Tutazinguana.
Yaani upo tunatamba.
Nipe simu hiyo.
Wewe ujue. Oya kani. Oya.
Oa. Oa. Oa.
Baada hapo kuja kumcheki ndo amelala kabisa. Hajaamka. Kila tukijaribu kumwamsha ndo amelala vile vile. Hapumui, mapigo ya moyo hayadundi, yaani inaonyesha kwamba amefariki tayari. Toka asubuhi tumechanganyikiwa na kutuona. Tunahangaika.
Kwa mpango huu sasa mnafanyaje?
Hapa tulichokipanga itabidi usiku wa leo tumzike.
Sasa naomba hili swala liwe kimya, hakuna mtu yoyote atakayepaswa kujua. Mmenisikia wajukuu zangu?
Ndio, ndio.
Sawa basi, mimi niacheni niende.
बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना। इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना।
Faza Manyanya. Manyanya. Wewe Faza wewe. Ah, babangu. Yani Faza. Yaani nimekuita ninajua kabisa mawazo yako hayapo hapa. Yaani haupo sawa kabisa. Na hata nikitazama sura yako yani nuru kabisa haina. Niambie Faza yangu shida nini?
Hamna shida yoyote.
Ah, bwana Faza usinidanganye. Yaani jinsi unavyoniangalia na nikikutazama najua kabisa kuna shida Manyanya.
Tatizo lipo.
Tena
Tatizo lipo, mwanangu yule Kani ana siku ya tatu, sijui yuko wapi. Nimetembea kote kote kwa marafiki zake, wapi wapi.
yule mtoto wa kiume. Ah, sasa Faza yule mkubwa afu ukizingatia wenda analelewa na lijimama.
Hilo nakataa. Hana tabia hiyo kabisa mwanangu, namlea amini kwa hana tabia hiyo. Tena akitoka nyumbani kwangu, baba mimi naondoka naenda sehemu fulani. Na akifika ile simu ananipigia simu, nimefika salama, nitarudi saa fulani. Haijatokea hata siku moja yule mtoto akalala tofauti na pale nyumbani. Kwa hiyo sielewi. Sielewi.
Basi Faza unajua kama hivyo basi ni mtihani. Umesema na siku ya tatu.
Simu hapatikani wala SMS ukimtuma, yani hazifiki kabisa.
Eh bwana. Sawa. Sasa Faza acha tufanye kitu kimoja. Mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea, si unajua masuala ya mambo yangu tena ya ulaji. Ehe.
Ndio.
Nafikiri namba yako mimi ninayo. Nitakupigia au sio?
Tuwasiliane ili tujue tunafanyaje ili swala tunaliseu vipi.
Baba, mimi nitashukuru kama utatoa ushirikiano wa msaada, kwa sababu sina namna, yani sijui naingilia ndo hii natembea mabarabarani na kwenda huku na
Basi sawa faza, hamna shida.
Haya.
Wacha mimi niwahi.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Haya.
Haya.
बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना। इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना। इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना।
Oh, jamani, kuna tatizo lingine limejitokeza sasa hivi hapa. Kipindi natoa ule mwili nje, kuna mtu alituona.
Mtu gani huyo aliwaona?
Kuna jamaa mmoja hivi anauzaga nguo. Maarufu sana eneo hili. Anauzaga nguo. Anaitwa Mpoka, maarufu. Alituona.
Umesikia? Nishakwambieni vitu ambavyo hivi mnavyovifanya vinatakiwa utulivu. Na kwa nini mmefanya haraka?
Hatukutegemea, maana ilikuwa ni usiku mkubwa sana. Tukajua kwamba watu wote watakuwa wamelala. Na tuliangalia mazingira yote yalikuwa yako vizuri. Lakini kutokana na bahati mbaya tu alituona. Ndio maana nimewaita hapa ili tujue tunafanya vipi sangu. Hii ni tatizo lingine tena, akienda kusema itakuwa issue kubwa zaidi ya hii.
Huyo jamaa anayeuza nguo ni Mpoka. Kila siku anakuja nyumbani kwangu kuniuzia mimi nguo. Namjua na namba zake za simu mimi nazo.
Unazo?
Nazo.
Sasa kama unazo basi itakuwa vizuri kwa sababu hii kesi kubwa hii kama ngashaona kwa yaani hapo ukifanya tufanye juu chini.
Haina shida.
Tunampata vipi huyo mtu?
Inabidi tufanikishe jambo hili kwa umakini. Basi inatakiwa hilo jambo limalizwe kimya kimya. Vinginevyo itakuwa ni shida, itakuwa matatizo kabisa.
Kweli kabisa.
Sijui umenielewa.
Sawa sawa.
Yeah, it's Protasha. Chetwenji. Hey, kama kupona ni shapo.
Oe. Wampoka. Oe, vipi babu? Umela usikize babu, vipi?
Amka mwanangu, amka, kumeshakucha asubuhi.
Kumekucha wapi mwanangu, usinizingue. Oe, oe, oe.
Kucha asubuhi. Alafu mwanangu, yani mimi sijategemea kama utakuja kunivamia usiku usiku rafiki yangu. Umekuja unaema hema. Vipi umetoka kuua, umetoka kuteka?
Haujui, yani haujui mimi kitu kilichotokea.
Ah, nini wangu mpaka unakuja kugongea usiku mwingi ndio ungekuwa na demu. Shemeji yako ndio angekuwa ndani mwanangu ungelala. Wewe mwanangu nyumbani kwako ulipaona mbali, si ndio? Mpaka uje kunisumbua mimi.
Sema nini? Mimi jana kipindi nataka nifuate mzigo. Si unajua maisha zangu lazima niwahi vitu. Natoka kuna washikaji walikuwa wawili wale. Wabondeni hapa kina Momo.
Ah, wale madogo wa chini huko.
Wa chini pale. Sasa muda huo nafuata mzigo usiku. Bwana nikawakuta yani nimeona kama kabeba maiti hivi. Yani sijajua ni maiti ila imezungushiwa shuka.
Kwa hiyo ndio kilichokukimbiza.
Sasa lazima nijisaidie kwanza mimi mwenyewe.
Matatizo. Sema nini? Wangu muda huu mimi nishajiandaa hapa natoka. Naenda kwa mshikaji Manyanya pale. Kuna kesi naifuatilia, mwanae amepotea, si unajua? Haonekani. Kwa hiyo nataka niende kama vipi? Twenzetu wote.
Basi sawa, haina noma, twenzetu.
Mimi Kwa hiyo mwanangu acha uchafu.
mwenyewe leo sina misha.
Kanawe hata maji babu. Unaenda kwenda hivyo hivyo kanawe maji.
Poa basi bana. Ila uchafu wa kwangu au kuhusu.
Yeah, it's Protasha. Chatwenji. Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine.
Kwanza hivi ile demu wako vipi?
Yule bwana ndo. Halo. Ah, wa KIDAGAA. Ah, pesa yangu tayari. Ah, chapo tu hapa mimi nakufikia chapo tu. Dakika moja tu. Usiwaze. Hapo.
Sasa mwanangu nataka kwenda wapi? Na kati kabisa tumetoka nyumbani tumeidiana tunaenda kwa Manyanya. Au sio? Tunaenda kwa ule mzee. Ndugu yangu washangaa umefika hapa kati tena umegaili tena unataka kurudi huko. Ah, mbona nifanyia hivyo mwanangu?
Tatizo nini kaka? Tatizo mimi sina pesa ya kuishi sasa hivi mchana na jioni, ndio maana na hiyo pesa ili niweze kuishi mchana.
Sema baridi? Fresh. Mola. Mimi wewe usichelewi.
Mimi sichelewi, nikienda naenda nachukua tunageuka.
Basi fanya mwanangu nipigie mwanangu.
Haina shida.
Usichelewe, mimi nakusubiri wewe ujue.
Haina noma.
Baridi.
Poa.
Poa.
Salama moyoni mwangu mimi ni salama.
Da, I say, Faza. Unajua mpaka dakika kweli huo ni mtihani. Ila unajua jana usiku kuna rafiki yangu yule muuza nguo yule alikuja nyumbani pale. Kuna kitu aliniambia kidogo kama nikawa nakitilia shaka hivi. Aliniambia kwamba alimuona Momo akiwa na yule rafiki yake Samdai. Mbona ilikuwa usiku kama wanatoa maiti ndani hivi.
Hey. Kwa hiyo
usipagawe. Mimi nimesema tu kwa kipindi tunakuja yule Mpoka kanambia kuna sehemu anaenda kuchukua pesa zake. Kwa hiyo sasa kama anaenda kuchukua pesa zake atanipigia ili afike hapa. Kwa hiyo akifika kwa maelezo atakayotupatia nafikiri tutajua tuanzie wapi. Ila usipaniki sana. Nasikia Faza?
Sawa.
Tumsikilizie. Samani mara moja. Naongea na mtu pembeni kama utojali.
Haina shida.
Hey, hello.
Hello baby.
Uko wapi? Mimi nimekuja hapa maskani yako sijakukuta.
Relax basi. Mimi niende wapi? Nimekwambia kabisa kwamba mimi sasa hivi kuna vishughuli shughuli hapa mimi navifanya.
Ha, mimi siwezi nikakuamini. Au ndo uko kwa hiyo kibibi chako, umeenda kwa hiyo kibibi chako unanizungusha mimi, natoka nyumbani nakuja hapa nakukuta haupo. Maana yake nini?
Huyo mzee mimi ndo sitaki umtaje kabisa.
Basi wahi kurudi. Nimekumiss baby, ndio maana nakwambia hivyo.
Sawa, mimi najua umenimisi. Si jioni tutaonana. Amna, sio kama nakupangia muda, hapana. Jioni tutaonana bwana. Usiwe na wivu, mbona wivu unaupitiliza huo? Basi poa. Nakupenda.
Nakupenda.
Poa.
Bibi KIDAGAA. Sasa hizi mimi nimekuja bwana, sio mkaaji sana, sio nifanyie mazingira mimi niende nikahangaike sehemu nyingine. Oh, una tatizo gani leo? Hata kuongea hutaki. Fanya
Samahani kidogo kwa usumbufu. Unajua
Haina shida. Basi mpigie mtu wako kwanza tumuelewe. Nipate amani.
Nimpigie. Basi sawa.
Vipi?
Subiri tena. Hapatikani.
Sasa itakuwaje?
Hapa. Ndio, nimekumbuka. Kipindi tunakuja aliniambia kwamba anaenda kwa KIDAGAA kwamba namuuziaga nguo, kwa hiyo kuna pesa ambayo imebaki. Kwa kuwa mimi ninavyoona ile ndo safari yake ya mwisho. Hapa yule mtu mzima kisheti mimi namjua, sheta lile. Yule KIDAGAA mimi namfahamu vizuri.
Kwake unakujua kwake?
Napajua. Kama vipi nilikuwa naona labda twende. Basi twende.
Hivyo KIDAGAA bwana, mimi nataka niondoke. Mambo yenyewe muda ndo watu tunaenda na muda sasa. Kwenye mazingira mimi chap chap niondoke hapa na mambo mengi.
बहुत गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना। बहुत आई गई यादें मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना।
Basi macho kuona. Tulia fara. Sikia, sikia, sikia. Umesikia? Yaani wewe umeona vitu ambavyo havitakiwi kuonekana. Unaona hii sura hii? Hii ndio sura ambayo utaona kwa mara ya mwisho. Fala mkubwa.
Ya leo ndo mwisho wako. Sawa?
Sasa leo nitakuonyesha kwa nini Didi anaogopeka duniani.
Oa.
Yaani wewe sisi tunakuua kimya kimya. Tunakuua kimya kimya, tunakuzika humu humu ndani.
Yaani wewe hakuna
Mshaelewa? Hizi sura sio za mchezo mchezo.
Unaelewa, unaelewa?
Unakimbia. Uliona nini jana? Uliona nini? Uliona nini?
Hajaona kitu.
Uliona nini? Wewe nijibu.
Wewe. Oa. Tulia.
Eh? Wewe. Wewe mzanguo. Wewe. Wewe mzanguo. Wewe. Wewe mzanguo.
Umeona nini jana?
Huyu akufa huyu.
Oa mwanangu sikia.
Tutamfuata baadaye atasema.
Ah, huyu akufa huyu. Hiyo tukimwacha huyu ataenda kutangaza, alafu takula kwetu. Wewe tunakuua na tunakuzika humu humu ndani. Yaani wewe ndo mwisho wako leo.
KIDAGAA. KIDAGAA.
Hey, Ansi.
KIDAGAA. Shikamoo.
Marhaba Ansi wangu, karibu.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, za nyumbani. Karibuni sana.
Asante. Sawa. KIDAGAA bwana. Tumekuja sisi hatuna mambo mengi.
Ndio.
Ila tulikuwa tunahitaji msaada wako.
Ndio.
Nafikiri unamfahamu Mpoka yule ndugu yetu ambaye anauza nguo.
Mimi simfahamu huyo.
Okay. Sasa KIDAGAA, simu yake ya mwisho alikuwa anakuja kwako na akasema anakuja kuchukua pesa. Lakini baada ya hapo tukaona ndugu yetu yupo kimya. Kwa hiyo tukasema inabidi tuje tumuulizie kwako wewe, kwa sababu hii ndo mahali ya mwisho ambapo anapokuja.
Alikuja mtu kuniuzia nguo, akachukua tu mara mwisho pesa zake akaondoka.
Ni huyo huyo Mpoka, si ndio?
Huyo mimi simjui Mpoka.
Mama, si umesema umjui lakini? Au nimesikia vibaya?
Mwenyewe nimesikia hivyo hivyo.
Endelea.
Basi sawa, kama ameondoka. Sawa.
Kwa hiyo tuondoke.
Sawa. Ila hapana. Hapana, hii itakuwa ngumu sana. KIDAGAA unajua yuko hapa. Subiri kwanza. Ila nahisi maana hii ndio eneo lake la mwisho. Sasa sielewi, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda KIDAGAA? Sikiza. Njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo. Huyo anajua. Huyo anajua.
Hebu kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini.
Njoo kaa chini. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Oh, ndugu yangu sikiliza. Wewe mpigie polisi.
Halo. Kuna tukio limetokea hapa. Mnundelunde pacha hii ya kwenda Makanyama. Ndiyo. Nyumba namba 13. Tunaomba msaada wenu tafadhali. Haya. Unafika.
Sawa.
Mama, yani unajua hili swala dogo. Kwa nini tusilimalize ukanani unakuwa unaficha vitu ambavyo havinani?
Unasikia kwambieni? Hili jambo limekuwa zito. Afu kama jambo limekuwa zito, huwezi kutoa mzigo maiti mchana. Haiwezekani hata kidogo. Sasa cha kufanya, kama hili tatizo lishatokea, inabidi mimi nikachukue viroba. Tuchukue viroba, tu tunamkatakata, yani tunamkatakata afu tunamweka katika viroba, usiku tunamsafirisha, tunatoa, tunaenda kumtupa mbele ya safari huko. Lakini mkisema mtoe mchana itakuwa sio kweli. Watu wakisha kuoneni itakuwa mavi ujue. Na hili tatizo ujue. Sijui tumeelewana.
Yaani sema brother, ninavyokuangalia unaonekana una roho ngumu sana. Yaani eti kama ungeliua wewe ungekuwa ushamzika, si ndio?
Salo ngumu, wewe umeua. Sasa unafikiri unafanyaje hapo? Bora tufanye hivyo tu tuwe na roho ngumu kuliko kuwa na mavi ndani, umuone mavi haya.
Basi sawa, hamna shida.
Tumeelewana?
Kwenye swala hilo basi tulikuwa naomba ukae hata wewe ushike nafasi. Maana saa nyingine hatujai nini.
Sawa, mjomba na roho ngumu sana.
Bila kuchelewesha, inabidi mimi niende chapu nikachukue hivyo viroba tufanye hilo jambo. Sawa?
Basi tunakusubiri hapa.
Bwana Maskari, nafikiri mtu wenyewe ni huyu hapa huyu. Kama nilivyoelekeza hapo awali. Tulikuwa na ndugu yetu ambaye anaitwa Mpoka anauza nguo. Kwa hiyo simu yake ya mwisho ilifika kwa huyo hapa. Alimpigia kwamba anakuja kuchukua pesa. Lakini mwisho wa siku akazama. Umeona? Na sisi hata ndani hatujaingia. Hata ndani hatujaingia kwenda kukagua. Yaani labda pia mkatusaidia kama jeshi la polisi mkatuangalizie pia ndani, labda mkakagua, huenda mkapata chochote kitu au ushahidi wowote. Hivyo.
Sawa, haina shida. Kague vizuri ndani.
Afande, tulikwambia sisi.
Vipi kijana? Vipi? Pole sana. Sasa naomba kitu kimoja.
Naam.
Naomba tutoke mimi na wewe na ndugu yangu hapa tukayaongee kwanza.
Sawa.
Nyie mwangalieni hapa.
Sawa.
Ko ilikuwaje mpaka wanakuteka?
Na unajua afande, mimi baada ya kupigiwa simu na huyo bibi nikatoka kule mbio mbio, nilipofika nikamwambia bwana nipatie hela yangu, maana nilimwachia nguo akasema hela niifuate baadaye. Ndo akanipigia simu. Nilipofika tunakaa chini namsalimia na kuta vijana wamefika au walikuwa wanatoa maiti ndani. Nashangaa wamenivamia ghafla, wamenipiga, wamenifunga, wakaniingiza ndani. Bali licha ya hapo wamenipiga sana ndani.
Hapo naona kilichobaki tumchukue yule mama aende kituoni. Ili prosesi zingine ziendelee.
Sawa, mimi Sawa afande, mimi nilikuwa na ombi moja. Wacha mimi na kijana mmoja twende kituoni. Nilikuwa naomba kama wewe na babu na faza hapa na pamoja labda na askari mwingine muende kwa wale vijana. Sisi wengine mtatukuta vituoni.
Basi sawa, haina shida. Hiki ndio kilichokuwa.
Basi sawa.
Sawa.
Yeah, it's Protasha. Chatwenji. Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikuona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine. Sasa unayapata mengine ulokosa kwangu mi, ninapowaza sana mi ni pale ambapo lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema ni Adamu na wendo Hawa. Lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema ni Adamu na wendo Hawa. Kumbe niliuziwa bando nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Kumbe niliuziwa bando nikaweka malengo, sikujua ule.
Nani?
Mama.
Nani? Nani?
Nisamehe mwanangu.